Yo, karibu New Generation TV, sauti ya vijana, ngao ya jamii, moto. Hii ni media ya mtaa, habari, michezo na burudani, matangazo na real talk kutoka Kigoma. Tupo kwa ajili ya kizazi kipya chenye ndoto, nguvu na movement ya mabadiliko. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like na kucomment. Lengo na mazumuni ni kubadili dira ya ulimwengu. Hii ni yetu sote.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa New Generation TV, uko nami MBM Kimbunga 006 aka 5G. Ebana, leo nimeona nikuletee update kali na ya kijanja zaidi sana, uweze kuwafahamu mastaa wako ambao unakwenda kuwapenda na ambao wako kwenye Bongo Movie mpaka sasa hivi. Hizi hapa ni kazi ambazo walikuwa wakizifanya kabla hawajatoboa, kabla hawajaingia kwenye movie au tamthilia ya hapa Tanzania. Hizi ndo kazi ambazo walikuwa wakizifanya. Utakwenda kuona baadhi ya wasanii ambao hukuwa unafikiria kuwa wanaweza kufanya kazi kama na hiyo hapo, walikuwa wakizifanya hizo kazi. Hizi ndo kazi zao. Kuna ambao wametoka mbali kabisa mpaka kufikia kutoboa mambo kama na hayo. Kuna ambao wamehaso sana. Waendelea tu kuenjoy na mimi, na usikose kudondosha komenti kwa sababu komenti yako ni muhimu sana kwetu, maana hapo ndo tutagundua kuwa unaendelea kutufuatilia na kutuona na kuchangia mchango wako pamoja na watu wengine. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Malengo na mazumuni ni kwenda kubadili dira ya ulimwengu, na ndio maana tunakuletea vitu vikali na vyenye kuleta motisha mkubwa sana kama unavyoona. Hao hapa ni mastaa wa hapa Tanzania ambao wanaendelea kuact sana kwenye tamthilia ambazo zinaendelea kama unavyoona, na wengine bado ni machipukizi, lakini hizo ndo kazi ambazo walikuwa wakizifanya kabla hawajaingia kwenye tamthilia ya Bongo Movie kama unavyoona. Tunaendelea na update zetu kama unavyoona hapa kuna ambao bado wananichekesha kama huu mmoja hapa eti alikuwa dansa, kazi yake hiyo. Tin White alikuwa ni dansa kabla hajaingia kwenye Bongo Movie kama unavyoona. Kuna Ngoma Nagwa, huyo hapa alikuwa ni mwizi au si? Na yenyewe ni kazi, na yenyewe ni kazi. Pia kuna Chado Master na alikuwa mwizi hivyo hivyo. Kuna huu Nelly Kamwelu, huyo alikuwa ni mpiga picha. Yaani vitu vinaendelea. Mkojani alikuwa ni mvuvi. Ni hatari. Hamisa Mobetto alikuwa video vixen kama unavyoona. Hii ni hatari. Video vixen Hamisa Mobetto. KP huyo alikuwa ni mchoraji na kuna picha nyingi sana ambazo alikwenda kuzichora kama unavyoona. KP alikuwa ni mchoraji. Reye huyo alikuwa ni dereva. Dereva huyu na GP na huyo alikuwa ni dereva. Godelive alikuwa ni mwandishi wa habari. Alikuwa mtangazaji kama mimi huyu. Kelvin huyu hapa alikuwa ni mtoza ushuru stendi. Yeye ndo alikuwa anakongoa ushuru wa stendi huyu Kelvin. Kelvin huyo mtoza ushuru. Lisa kama Lisa, yeye alikuwa ni mhudumu wa chakula hotelini. Unaona huko. Braza K, tajiri wa Kigoma. Huyu hapa alikuwa ni fundi umeme. Alikuwa ni fundi umeme, fundi umeme mkali sana Braza K. Likoma naye alikuwa ni mchoraji. Alikuwa ni mchoraji. Mtanga huyu alikuwa ni mvuvi huyu. Au kama unavyoona. Kuna Bambo. Bambo huyu alikuwa anafundisha watoto kupiga ngoma, zile ngoma za asili zile. Mwakatobe. Mwakatobe alikuwa ni mkulima. Alikuwa ni mkulima kabla hajaingia kwenye tamthilia. Kidoa Salumu, huyu alikuwa ni video fix naye. Mudi Muzungu.
Pakalaba, huyu alikuwa ni kameramani huyu. Alikuwa ni kameramani, nafikiri unamwona kwenye tamthilia ya Dunia. Kuna B Star, huyu alikuwa anafanya kazi ofisini, kwenye ofisi ya sijui chama cha wenye nyumba, hao walikuwa ni watu wa mipango ya nyumba. Kuna Nora, kazi za ndani huyu. Panjwani nafikiri unampata kwenye movie ya Profesa. Huyu alikuwa akiuza maspare za magari. Sikitu kama Sikitu, naye ametoka na movie ya Sikitu. Alikuwa mama ntilie huyu. Mama ntilie. I say ni hatari. Kuna Hemedi, huyu naye alikuwa ni mtangazaji wa Clouds, alikuwa ni reporter wa Clouds. Yaani nakwambia wasanii wengi walikuwa na kazi ambazo usingefikiria kuwa waliwahi kufanya hizo kazi, lakini ndo kama hivyo. Ndo kama hivyo. Aunt Ezekiel naye alikuwa anafanya kazi za ndani. Mama Ngwengwe huyo alikuwa ni msusi saluni kama unavyoona. Gabo Zigamba kazi yake ni kupokea hela za mauzo kwenye maduka ya duka la mahindi. Ni hatari. Mimi Mars huyo naye alikuwa ni mtangazaji kama unavyoona. Queen Wolper huyu Jacqueline Wolper alikuwa ni machinga, alikuwa anauza sabuni Kariakoo. Baba John au Baba Kalobo huyu alikuwa ni mwalimu. Kuna mzee Sanadi huyu naye alikuwa ni mchoraji mzee. Ya, alikuwa ni mchoraji. Kuna Emma, huyu Emma ndo yule jamaa ambaye anatoka kwenye movie ya Preziri ambao anacheza na Chado. Huyu hapa alikuwa na pamba maharusi huyu. Kuna Kipara wana mani au Kipara Brandi. Huyu alikuwa ni mwizi huyu. Usishangae kutoka kwenye wizi na kuja kuwa director mkubwa. Dubu kama Dubu alikuwa afanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni huyu. Mwasi Kakoso, mhudumu wa hoteli au sio? Kakoso kama Kakoso, yeye alikuwa ni engineer huyu. Engineer, nafikiri kazi ya engineer mnaielewa. Pasa Brandi, huyu alikuwa ni dalali wa viwanja. Hata kwenye mamovie unaona jinsi anaendelea kufanya udalali wake kwenye movie ambazo anakwenda kuzicheza. Mdeme, mzee wa Bakora Midfield, huyu alikuwa ni fundi ujenzi. Fundi ujenzi huyo Mdeme. Cholo Kobisi, huyo alikuwa video king, yani wanawake walikuwa wanamtumia kwenye mavideo. Alikuwa anatumika kwenye video huyo. Jimmy Mafufu huyo alikuwa ni mchungaji kabisa. Na hata kwenye movie zake unaona anaendelea kufanya vizuri akiwa kama mchungaji. Ulikuwa nami MBM Kimbunga 006KA5G. Endelea kufuatilia New Generation TV. Tuko kwa ajili yako na data ndo kama hizi ambazo unakwenda kuzipata za Bongo. Asanteni.
Yo, karibu New Generation TV, sauti ya vijana, ngao ya jamii, moto. Hii ni media ya mtaa, habari, michezo na burudani, matangazo na real talk kutoka Kigoma. Tupo kwa ajili ya kizazi kipya chenye ndoto, nguvu na movement ya mabadiliko. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like na kucomment. Lengo na mazumuni ni kubadili dira ya ulimwengu. Hii ni yetu sote.